Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python Programming Language. Kama umeangalia video iliyopita, tuliweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kupitisha list kama ni argument katika function zetu. Sasa video hii ya leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kureturn list, yani function ambayo tutakwenda kutengeneza itutengenezee list, halafu hiyo list iwe returned kwa ajili ya kwenda kutumika sehemu nyingine ya programu yetu. So moja kwa moja wacha tuweze kutengeneza file na tutafanya mfano mmoja mdogo tu ambao tutaweza kufahamishana hiki kitu ambacho leo natarajia kwenda kufahamisha namna gani ya kureturn list. Baada ya kuangalia namna ya kupitisha list as an argument, sasa tukaangalie jinsi ya kutengeneza function ambayo itarudisha list. So wacha tuite faili yetu kama ni return_list.py. Simple, click enter. Okay, so tuanze kwa kudefine main function. Tutengeneze main function. Ndani ya main function wacha tuweze kutengeneza variable ambayo itaenda kucall function. Hiyo function ambayo itaenda kuitwa ndio function ambayo ita return list. Okay, so tupo na variable ya numbers sawa sawa jina la function ambayo tunaicall, bado hatujaitengeneza, get_values. Okay, then tupo na print function mbili katika main function yetu, ambapo ya kwanza itatoa ujumbe ikisema the numbers in the list are, kwa sababu tayari hapa tunategemea tutakapo call function hii ita return list na hiyo list itakwenda kuhifadhiwa katika variable ya numbers. So acha tuweze kushow kabisa hiyo list ambayo tutaipata kutoka katika function hii ya get_values. Kwa hiyo print, tuweke ujumbe mdogo, the numbers in the list are, simple kama hivi, na kisha tu print hii numbers ambayo itakwenda kuhifadhi hiyo list ambayo itakuwa returned kutoka katika function yetu ya get_value. So numbers, na katika main function vitu hivi vichache ndivyo ambavyo vitakuwemo. Sasa tutengeneze hii function ya get_values. So define function get_values and then tuweke bracket. Okay, hapa tunatengeneza function yetu. Ndani ya function yetu hii kutakuwa na, acha tuweke vizuri uone, tutakuwa na list yetu ambayo ni empty kwa kuanza nayo. Tutaenda kuchukua value kutoka kwa user ndo ambaye ataijaza hiyo list. So values, jina la list yetu ambayo ni empty kwa sasa. Okay, then tutengeneze variable ambayo itakwenda ku detect kama user anayo namba nyingine ambayo anahitaji kuingiza ama hana. Okay, na pia tutaitumia variable hii katika hii loop yetu hapa kuweza kutengeneza condition. So again ndio jina la hii variable yetu ambayo itahifadhi character ya y ikimaanisha yes, kuna namba ambayo inahitaji kuingiza tena, lakini kama unavyofahamu while inakuwa ina check condition kabla ya kuweza kufanya lolote lile. So again tutaitumia hapa ambapo tutaweka ni sawasawa na y. Ikiwa tu loop yetu imeleta jibu la y, basi moja kwa moja iweze kufanya kazi humu ndani, kitu ambacho tutakiweka hapa, ambapo ndani tutaweka variable yetu ya num ikiwa ni sawasawa na int, then input tuweke ujumbe enter a number. Hamna kitu kigeni hapa katika hivi ambavyo navifanya, just labda ni kuonyeshana tu kitu kipya hichi, pengine ulikuwa ukifahamu namna gani ambavyo utaweza ku return list, lakini hivi vitu vingine ambavyo tunavifanya hapa tumeshavifanya sana huko nyuma. Kwa hiyo nadhani kila mmoja wetu anaelewa kile ambacho tunakifanya hapa, lakini baada ya kuimaliza programu hii nitakupitisha uweze kuielewa kile ambacho kinafanyika. So print, tuweke message kumuuliza, je, kuna namba nyingine ambayo unahitaji kuingiza? Do you want to add another number? Okay, then again sawa sawa na input tuweke hapa y ikiwa unahitaji Kuweza kuingiza namba nyingine ambayo inamaanisha yes. Okay, lakini pia enter anything utakachoingiza kama sio y, basi itaweza kumaanisha no. Okay, simple kama hivi. Ukiingiza chochote kingine kama hujaingiza y, hiyo itamaanisha ni no. Lakini ukiingiza y, maana yake kuna namba nyingine ambayo pia unahitaji kuingiza nayo iwe added katika list. Na hii print ya mwisho just ya kuacha space tu. Then to return values. Function yetu imeisha hapa na tuweze kuicall main function huku chini. Okay. So wacha tuweze kuipitia kwanza. Tumetengeneza function mbili, main function na get underscore values function. Main function tumeweka vitu kadhaa. Tumedeclare variable ya numbers ambayo hii itakwenda kuhifadhi list. Kwa hiyo hii ni jina la list ambayo itakuja kutoka katika hii function ya get underscore values. Returned values ambayo itarudishwa hapa itakuwa as a list. Kwa hiyo hii numbers itakwenda kuhifadhi list. Alafu kuna statement just kutoa ujumbe tu kwa namba ambazo zimo katika list ni hizi. Then hapa tuka print numbers. Kumbuka numbers ni hii hapa ambayo inategemea jawabu litakalokuwa return kutoka katika function hii. Sasa hapa ikiitwa function hii, maana yake inakuja kuchekiwa hii function kuna nini ndani yake, itakuja kufanywa execution madhali imeweza kuitwa. So ikija katika hii function kuna kutikana hapa kuna empty list ambayo tumeipa jina ya values, kwa mara ya kwanza haina lolote ndani yake, lakini pia kuna variable ya again ambayo imehifadhi character ya y ambayo tumekwenda kuitumia katika loop yetu kuweza kucheki condition yetu. Ikiwa variable ya again ni y, basi moja kwa moja iweze kufanya kazi loop yetu. Kwa hiyo hapa tukaweka ujumbe int a number, ataingiza namba na baada ya hapo namba hiyo itakwenda kuwa append. Method yetu tumeitumia hapa ya kuweza kuadd hiyo namba ambayo user ataingiza katika list yetu hii ya values ambayo huku mwanzo imeanza kama ni empty. Okay, nadhani unanielewa vizuri. Baada ya hapo tukaweza kuprint ujumbe kwa sababu tunahitaji kumuuliza, je, kuna namba nyingine ambazo unahitaji kuziadd katika listi? Kwa hiyo yeye ataingiza y kama yes, kuna namba nyingine ambayo anahitaji kuiadd. Akiweka kitu kingine chochote, maana yake no, hakuna namba nyingine ambayo anahitaji. Na kama ni hivyo hajaingiza y, maana yake hapa condition yetu italeta jibu la false na haitoingia humu ndani tena, itastop hapo na ita return hii values hapa. Okay, na values kumbuka ni hii list. Kwa hiyo kama ikiingiza namba moja ita return hiyo namba moja, lakini kama kaingiza namba mbili, tatu, I mean zile element katika list yetu, basi mwisho itarudisha hizo namba zote ziko katika list. Wacha tuweze kurun na tuone hii program inavyoonekana katika output. So wacha niweze kurun new terminal, change directory, sequence. Okay, then wacha tuweze kusogeza vizuri tuone. Py tumeita return underscore list. So enter a number. Okay, tayari hapo programu yetu ina run, main function inafanya kazi. Hapa katika numbers ime call hii function ya get underscore values. So na kilichomo ndani ya function hii ya get underscore values nadhani tunakifahamu, kimojawapo ni kinatuambia tuingize namba. Kwa mimi nitaingiza hapa namba ya kwanza ni 2, click enter, inaniuliza do you want to add another number, unahitaji kuingiza namba nyingine? Mimi nitamwambia yes kwa kuweka y. Kwa hiyo na ikienda pale kuchekiwa kwenye while loop yetu itaonekana ni kweli again ni sawasawa na y. Kwa hiyo tutaingiza namba nyingine, tutambia hapa okay, imeweza kuprint, tumeweka y lakini imeweza kumprint. Kwa nini? Wacha tuweze kuona kuna logic error gani ambayo imefanya hivi. Haikutakiwa iwe hivi, ilitakiwa ituambie tena enter a number. Wacha tuweze kuangalia. Okay, umeona? Okay, nadhani umeweza kuona shida ambayo imejitokeza kwa sababu hii return tuliweka ndani ya loop yetu. Hii ilitakiwa iwe nje ya loop, kwanza loop yetu iweze kumaliza ndipo iweze kureturn. Hapa ndo maana moja kwa moja ikaweza kureturn. So haikutakiwa iweze kufanya hivyo. Wacha tuweze kuona vizuri sasa baada ya kurekebisha. Kwa hiyo wacha tuweze kurun programu yetu hapa.
And then enter a number, tuingize 2, click enter. Unahitaji kuingiza namba tena? Ndiyo, y, yes. Umeona inaniambia tena enter a number nyingine, I mean namba nyingine, nitaingiza 4. Unahitaji kuingiza namba tena? Nitaweka yes, click enter, ingiza namba nyingine, nitaingiza 6. Nadhani zinatosha, kwa nitaingiza lolote tu hapa, hata herufi yote nikiingiza basi ina cancel kwa sababu sio y tulioingiza hapa. Kwa umeona, na inakuja ina print as the numbers in the list are, list yetu hii hapa ndo namba ambazo tumeziingiza. Kwa hiyo sasa function yetu ambayo tumeitengeneza ya get underscore values imeweza ku return list kama hivi ambavyo umeona, ime return list huku katika main function yetu na tukaiprint hapa. Very simple kama hivyo. So leo nilihitaji tu kukuonesha namna gani ya kuweza ku return list kutoka katika function yako, na hiyo una uwezo wa kuitumia sehemu nyingine yoyote ya programu yako. So very simple kama hivi ambavyo umeona. Kama hujanielewa sehemu utaniambia katika sehemu ya comment, lakini natumai umeweza kupata concept japo kidogo ya jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza function na ika return list, na list hiyo utakuwa na uwezo wa kuitumia sehemu nyingine ndani ya programu yako bila shida yoyote. Sina la ziada katika video hii ya leo. Mimi na wewe tukutane katika video ambayo itafuata, tutakuja kujifunza kitu kingine. Bila kusahau usiache kulike na kusubscribe kama bado hujasubscribe, ni mgeni katika YouTube channel yetu, ili uwe pamoja na sisi katika kujifunza siku baada ya siku vitu tofauti tofauti hapa katika channel yetu ya YouTube. Asante sana, tukutane wakati mwingine.